Naomba nimwalike ndugu Hemed Suleiman Abdullah, mjumbe wa kamati kuu ya CCM, lakini makamu wa pili wa rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na mgombea uwakilishi jimbo la Kiwani. Karibu sana mheshimiwa.
CCM, CCM. CCM, CCM.
Pemba oye! Brass band, naomba mtulie, tusikilize namna tulivyompokea Daktari Samia Suluhu Hassan. Pemba oye! Kama huitikii utapata homa. Dr. Samia oye! Dr. Mwinyi oye! CCM oye! Mama Samia, hii sijaisikia vizuri. Mama Samia, hii mikono kama wengine kama mna ulemavu hivi, hii mikono inyanyuliwe, hakuna cha kuogopa. Mama Samia, tuwaoneshe kwamba rais wetu wa Jamhuri ya Muungano ni Daktari Samia. Dr. Mwinyi, nani kama mama? Nani kama Dr. Mwinyi? Mapinduzi, mapinduzi, mapinduzi! Pemba raha si raha. CCM oye! Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, mgombea urais wa chama chetu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye pia ni mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi na mgeni rasmi kwa shughuli yetu hii ya leo. Naomba Mheshimiwa mgeni rasmi uniruhusu nitambue itifaki yote kama ilivyokisha kutambuliwa kutokana na sababu ya muda. Wapendwa sana wanachama wa Chama cha Mapinduzi na wapenda maendeleo wa nchi yetu ambao tumehudhuria hapa na wale ambao mmetusikiliza kwenye vyombo vya habari, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Samia oye! Mheshimiwa mgombea wetu, kwanza nami niungane na wote walionitangulia kumshukuru sana Mwenyezi Mungu tujalia uhai na uzima, lakini nawe pamoja na timu yako kukuwezesha kufika salama hapa Pemba, ukiendelea katika utaratibu wa chama chetu wa kuomba kura kwa uchaguzi mkuu ambao utafanyika Oktoba 29. Kwanza tumuombe Mwenyezi Mungu safari hii aifanye iwe nyepesi, lakini iwe na neema kubwa na ushindi wa kishindo pale Oktoba 29. Mheshimiwa mwenyekiti wa chama chetu na mgombea wetu, walionitangulia wameeleza mengi sana na wengine wamekwenda specific kwenye baadhi ya miradi. Mimi leo, Mheshimiwa mwenyekiti, nataka nisitaje mradi hata mmoja. Na kwa nini sitaji mradi? Sitaji mradi kwa sababu miradi yote ambayo imetekelezwa hapa Pemba ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Zanzibar inaongozwa na Daktari Hussein Mwinyi, daktari wa maendeleo, ambaye kwa hakika amefanya kazi kubwa ndani ya nchi yetu. Lakini Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaongozwa na wewe mwenyekiti wetu na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye kwa hakika umefanya kazi iliyotukuka ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa sababu miradi yote hiyo Ni utekelezaji wa ilani ya chama chetu. Iko ambayo Mheshimiwa mgombea tuliitaja pale tulipowasilisha utekelezaji wa ilani pale Dodoma. Lakini iko mengine wakati ule hatukuweza kuitaja kutokana na muda. Sasa kwa sababu yote iko kwako Mheshimiwa mgombea na Mheshimiwa Rais wetu, naamini leo utapata nafasi ya kuyaeleza hayo. Mimi nisimame hapa kuambia ndugu zangu wa Pemba, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan si mgeni Pemba. Ni rais wa Jamhuri ya Muungano. Pemba ni sehemu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini bahati njema sana yeye ameishi Pemba. Kwa makazi ya kifamilia amelelewa Pemba. Lakini pia amepata nafasi ya kuzunguka kwenye maeneo mengi sana. Si mgeni. Ukimtajia kijiji kimoja kimoja Dr. Samia anakijua. Sasa leo amekuja kutuomba kura, na mimi nitasimama hapa nitamuombea kura yeye pamoja na wenzake, na mimi pia nitajiombea, sitajisahau. Lakini kabla ya hayo, nataka niwaambie ndugu zangu wa Pemba, kama kuna jambo kubwa la kuliheshimu ndani ya nchi yetu na taifa letu ambalo Daktari Samia Suluhu Hassan anaendelea kulisimamia ni umoja, mshikamano ndani ya nchi yetu. Tumekuwa mashahidi. Mheshimiwa kadiri anapopata nafasi ya kuelezea mafanikio ya nchi yetu, amekuwa akihimiza umoja. Na Pemba naiona, wale ambao wanaifahamu Pemba vizuri, zamani Pemba haikuwa hivi, lakini hii ni kwa sababu ya umoja wetu, mshikamano wetu, upendo wetu. Na hii ni moja kati ya zile 4R ambao Mheshimiwa Rais ameweka kama falsafa za kuiongoza Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ombi langu ndugu zangu wa Pemba, tuendelee kumtunza, kumheshimu, lakini kumchagua kwa kura za ndio Daktari Samia Suluhu Hassan ili aendelee kuiongoza nchi hii kwa miaka 5 ijayo. Kama kuna mradi wowote unaosikia hapa Zanzibar na hasa hapa Pemba, imetajwa na wenzangu hapa, basi Daktari Samia Suluhu Hassan amehusika kwa namna moja ama nyingine kwenye miradi hiyo. Lakini amekuwa ni msaada mkubwa kwetu sisi wasaidizi wao, tunapata nafasi ya kufuatilia.